Unataka kusoma nyoka afu unaogopa nyoka? Wewe ni msomaji wa nyoka kweli? Una moyo mdogo sana. Huwezi kusoma nyoka. Hauwezi. Laila. Laila.
Haujanitendea haki kabisa. Unajua nikiangalia package ya urafiki wetu, bro, hujanitendea haki. Yaani hukupaswa kufanya hivyo. Unajua nilikufuata nikakuomba undugu. Ukawa kwangu vitu vingi tunashirikiana mimi na wewe. Lakini unafahamu nimepata shida kwa sababu yako. Lakini kweli wewe wa kunitelekeza kwa mtaalamu alafu kaniacha na ukutaka kujua kitu chochote kuhusiana na mimi kweli? Kweli angoja ni kweli.
Mimi labda naomba nikueleze kitu kimoja ambacho labda wewe ukitambua. Undugu wetu ulikofika, tumefika mbali sana. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni mtu wangu wa karibu, wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Sawa. Mimi siwezi nikakukataa wewe kwenye tatizo dogo kama lile. Na unaweza ukanilaumu, pengine hata ningekuwa ni mimi, ningekulaumu wewe kwa kitu hiki. Lakini brother, matatizo yangu unayajua. Kwanza nachoweza kushukuru Mungu, nashukuru kwa sababu niliweza kupata ile akili ya kukupeleka huko. Unanijua mimi sio watu wa waganga. Lakini sijui lakini Mungu wangu ilitoka wapi. Umeona? Lakini kaka, baada ya kukufikisha kwa mganga nilikokupeleka kaka, nilipata matatizo ambayo sio ya kawaida. Yaani huyo nyoka ndo amechachamaa kiasi kwamba labda mimi ndo niliyemuua. Si unanielewa? Na kitu ambacho kibaya zaidi ni kwamba amefikia hatua mpaka mpwa wangu sasa yuko kwenye matatizo makubwa sana. Mpwa wangu amefariki. Ila kifo chake, yani amekufa na yuko hai. Yani mambo ambayo hayaeleweki. Si unanielewa? Mimi baada ya kukupeleka kule nikaja kupambana na matatizo, ilibidi baadaye nirudi kwa mganga. Kwenda kwa mganga kumueleza haya matatizo ambayo yamekuwa yamezidi. Si unanielewa? Kwa hiyo ndugu yangu, sio kama nilikutelekeza, ila nina matatizo. Mpaka tunavyoongea hapa matatizo yangu hayajaisha na hayana nafuu. Si unanielewa kaka? Mimi sio kukutelekeza wewe. Mimi baada ya hapo ilibidi niende kwa mganga. Nikaenda kumueleza kuhusu mpwa wangu, unamjua. Kwa sababu kuna siku nimeenda amenipiga shoti ambayo sijawahi hata kuona. Ndo mganga kunieleza kwamba yule mdogo wangu pale alipo yule ndugu yangu, yani tuseme ana kitu, amekufa kimazingara. Yani kufa kafa lakini bado anaonekana. Mganga kanielekeza kitu ambacho kusema ukweli sikiwezi, sijawahi kukifikiria na sikiweza hata kukifanya. Akanielekeza nitafute misukule hiyo miwili, sukule la kiume na limsukule la kike. Sasa mimi kwa akili yangu navyowaza nikajua, kwa sababu kuna jamaa mmoja aliniambia usione maduka mengi Kariakoo wanauza wana misukule wale. Mimi nikajua usiku labda mchana wanauza nguo, usiku labda kuna misukule. Si nikachukua bajaji, nikakodi kwa mwanangu niende Kariakoo kutafuta misukule. Miwili tu nilikuwa nataka. Sasa unacheka nini? Yaani mimi nakueleza wewe unacheka, si ndio? Umeona bana? Hebu nyamaza basi.
Kwa hiyo umetoka hapa ni bajaji umeenda kuchukua misukule town.
Sasa unacheka maana yake nini mwanangu? Oya.
Oya.
Tuheshimiane basi.
Wewe unachanganya.
Umeona bana? Oya, tuheshimiane bana.
Baridi.
Nikachukua bajaji ili nikaibebe kwenye bajaji. Nafika pale kaka. Kwa hiyo si hakuna mtu hata mmoja.
Kwa hiyo mnacheka nini? Eti tu mpaka town. Town ukaenda kuuliza misukule. Sasa hivi vitu vinawezekanaje? Hilo swala ungeniambia mimi. Alafu ngona mimi nakufanyia nini sasa? Oya. Yaani masuala magumu ambayo unaona haya yameshindikana mimi ndo nayaweza. Alafu hiyo michezo ya hatari hatari yote yani mimi ndo na yani swala la misukule maana yake wewe ilibidi usipate tabu. Maana yake chuma ulikuwa unakuja kuniambia mimi afu mimi nakuelekeza mazingira afu fresh na hiyo misukule inapatikana mpaka asubuhi. Yaani mpaka chai. Mimi na watu wao watatu na magomvi nao.
Watatu.
Wa kiume wawili, mwanamke mmoja. Basi jambo jepesi. Hiyo ndio mimi nakusaidia na misukule inapatikana mpaka asubuhi.
Acha bwana. Sasa sikiliza, fanya hivi basi uniokoe mwanangu. Mwanangu, lile tatizo nilikuwa naliona ni njozi kaka, niko serious sasa hivi. Kaka ni serious mpaka mwenyewe naogopa.
Nisikilize mimi, misukule naipata na mimi nipo bega kwa bega na mimi. Hiyo kuhusiana na swala misukule niachie mimi.
Sasa unafanyaje? Maana wewe ni mtu wa wataalamu unajua.
Ndio maana kwamba swala niachie mimi.
Nice.
Nikumbuka?
Sikukumbuki.
Unaikumbuka hii shati?
Hapana. Labda unikumbushe.
Usi Abeli. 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 Abeli.
Kwa nini ulimsaidia Abel peke yake? Unakwenda kutangaza kuwa amekufa. Kwani mimi hukuniona kwamba nimekufa? Nakuuliza, kwa nini mimi hukuniona kuwa nimekufa?
Samehe.
Wema wako utakuponza. Na kwa kuwa hutaki kufuata yale maneno aliyokuambia Abel. Alikwambia kwamba usitangaze sehemu yoyote kuwa yeye amekufa, na bado unaendelea kutangaza. Sasa nisikilize. Hautakiwi kumsaidia mtu yoyote miongoni ya wale watu. Ukiendelea nitakuua.
Mama! Mama! Mama!
Unanikumbuka?
Naomba tu nikwambie, fanya unayoyafanya, lakini naomba acha mara moja msaada unaoenda kumpatia John. Naomba uache. Nina uwezo wa kubadilika muda wowote, na hapa hata ukiniambia nibadilike, uwezo wa kubadilika ninao.
Mimi ndio yule nilikusimamisha ukiwa na gongo, na mimi ndio niliyekugonga mguu wako. Nina uwezo wa kujibadilisha sura nyingi sana za wanawake. Nimekuja kukuonya. Dakika 10 zilizopita nimekusikia unaongea na John, na ukimwambia kwamba unamsaidia. Usimsaidie John katika kitu chochote kile. Achana na mambo ya John. Na kuonya, achana na mambo ya John. Najua una waganga wengi sana, au ni waganga wako wewe. Usimuhusishe John, achana na mambo ya John. Na ukiendelea nitakuua.
Mama, mama! Mama, mama!
Acha umbea na huruma. Elewa kile nilichokwambia. Sio kukimbia kimbia tu hapa. Usimsaidie mtu yoyote kwenye ile familia ama ule ukoo. Umenielewa? Umenielewa? Nakuuliza, umenielewa?
Dada, haya ni mambo ya kukaa chini tukazungumza. Acha kuendeshwa na hiyo mifuko yako.
Yaani huwezi kuniambia kitu nikakuelewa John. Wewe ndio hujamzaa Abeli wewe.
Nisikilize sasa. Dada, sikiliza sasa. Dada, sikiliza basi.
Niache.
Dada, sikiliza basi.
Sikiliza tu, usinisikize dada, sawa?
John, utaniambia nini nikuelewe?
Kaa chini tuzue tunafanya nini? Yesu anakupeleka wapi sasa?
John, utaniambia nini nikuelewe John? Mimi ni mzazi, nimebeba Abeli tumboni miezi 9. Mimi ndio naujua uchungu.
Dada, hilo mimi mwenyewe nalijua. Wewe ni dada yangu, Abeli ni kama mtoto wangu wa kumzaa. Si unanielewa?
Sawa John, wa kumzaa unasema.
Sio hivyo.
John, unaongea kirahisi. John, acha kuchukulia rahisi hili jambo John. Abeli leo anageuka ananipigia shoti. Mimi mama yake. John.
Naomba unisikilize. Hapa kuna mambo ambayo hujajua. Tatizo la Abeli sio la kwenda nalo kelele kelele na hasira ulizokuwa nazo. Hatuwezi kupata suluhisho na kuomba tukae chini tujue tunafanyaje hiki kitu. Haya ni mambo mazito sana dada. Na kuomba utulie.
Sawa John. Na kinachoniumiza hii habari ya Nice kuja nyumbani kwangu kila siku ananiambia mwanangu amekufa. Hii inaniuma John. Inaniuma John.
Naomba unisikilize. Dada, mimi mwenyewe ninaumia. Abeli ni damu yangu. Abeli ni sawasawa na mwanangu. Si unanielewa? Ninaomba
John, usizidi kunichanganya. Siku zote ukiona mtu mzima analia, jua kuna jambo limemsibu. Niache.
Dada, dada, dada. Sasa kwenye hasira zako ndio utafanya nini? Dada.
Selemani we umwana rakuye owagize niko yagize ho mama oho mama owagize niko yagize ho mama oho mama mwanange ntiwiyahure ho mama oho mama mwanange ntiwiyahure ho mama oho mama. Owagize niko yagize ho mama oho mama eko wagize niko yagize ho mama oho mama mwanange ntiwiyahure ho mama oho mawe. Ugende wigotore abiyo bakarungwana ndiko ndatora ibikomero ngende ndabavure abariyo. Roho ya mauti sijaumbiwa nayo, na umauti haumpendezi mtu. Ujio wako sio salama. Mwananyoka, umefuata nini hapa?
Umauti ni sehemu ya kiumbe yoyote aliyeumbwa na Mungu, na hakuna kiumbe anayeweza kuukwepa umauti. Ngoja nikuulize swali. Ina maana wewe ni bora sana wa kusaidia watu?
Hapana, mimi sio mbora, ila mimi ni mbora kusaidia watu. Isipokuwa wewe ni nyoka, mimi ni binadamu. Kwa sipendi kumwona binadamu mwenzangu akiteseka, kwa sababu wewe na mimi ni maadui. Hatuwezi kukaa sehemu moja.
Sasa ngoja nikutengeneze.
Huwezi kunifanya